Akikuja atuletee hao wafadhili na wanaweza tusaidia kwa njia moja ama ile nyingine. Bwana asifiwe. Are you ready to receive him? Mko tayari kumpokea? Haya, huyu ni mzungu mweusi, tumpatie makofi mazuri. Karibu sana, karibu sana.
Asante sana. Praise God. Praise God once more. God is good. And all the time. Yeah, my name's Charles Kialo Ngina, and I'm saved. I love Jesus as my personal savior. And I'm very happy today for this gathering, because I know it is not in vain. Amen. I am a minister of the gospel. I preach there at Kiang'ombe. And I am a philanthropist and a community development professional. I did a development course at Kaleo College, whereby in the course of my studies, I received a comprehensive training in counseling psychology and community development, equipping me with vital skills to work effective in various capacities within my field of expertise. I am the CEO and founder of Initiative for the Needy Charity Organization, an organization that deals with vulnerable people in the community, trying to support them with food, clothes, education, shelter, counseling, and motivation. And today I will not preach. I will also not do counseling, but in some few minutes, like 3 to 4, I will do what we call motivational speaking. Mimi nashukuru sana kuwaona siku ya leo, because I have a passion. Mimi kila wakati napoona kijana manzi, kijana amezama kwa madawa za kulevya, kwa pombe, mimi huwa nasikia huzuni sana. Ni kwa sababu mimi vile unaniona, mimi nililelewa Kiandutu na shida mingi sana. Nakumbuka wakati mmoja nikiwa pale Broadway High School, tulikuwa tunasoma mpaka saa 3 ya usiku kwa sababu kwetu hakuna stima, hatuna uwezo wa kusoma. Na nakumbuka wakati mmoja nikiwa nimeenda nyumbani kwetu usiku, ningepata ya kwamba kwa sababu mama yangu hajaweza kulipa ile rent, na rent ilikuwa 400, ningepata paa limetolewa, mabati imetolewa, na tungelala hivyo tukiona mwezi. And I remember before joining high school, after I completed my class 8, na unisikize na unisikize vizuri, I did my KCPE and I passed. And I went home and asked my mom the plan that she had for me, for my education. And my mother told me that she had no plan. Na nakumbuka hata ile pesa tulikuwa tunaendea form nayo 250, ilibidi nimehasu hiyo tuchwani ili niweze kuipata, kwa sababu hata kuipata hata mamangu hangeipata. And when I went to Broadway to register myself, even teachers could ask me, are you the one who is looking for a vacancy or you are looking for someone else? Because kwa sababu nilikuwa mkubwa. Na nikawaambia ni mimi natafuta nafasi yangu. And my mother was just a mere laborer working in a flower farm, earning a salary of 4,000 per month. And the money was so little to sustain us. Mimi, one time, I went to the streets. Nilikula pale kwa ile dustbin. I fed myself in the dustbin. Na nikiwa pale, kuna hawa matajiri walikuwa wanakuja tukiwa town. Wanakuja na wanatuita, wanatuitia chakula, wanakuambia twende, mnaenda section 9. Mnaenda mnatolewa, mnapewa chakula, unaletea wenzako. Na siku moja mama moja aliniita na nikaenda pale. Na huyo mama akanipatia ile chakula na paper bag. Na nikaenda nikapelekea wenzangu, tukaanza kukula. Na wakati tulikuwa tunakula ile chakula, kile chakula, mkimo ilikuwa imeganda, ni kama fridge ilikuwa stima imepotea, sasa chakula hiyo imeharibika. Sasa ameona tu ni ya chokora. Na nikiwa pale katika tukikula kile chakula, kuna jambo moja nilikuwa nafikiria ndani ya mawazo yangu, and I was speaking to myself. Na nilikuwa nasema ya kwamba I know sitaishi kwa hii streets. Siku moja Mungu atanitoa hapa. Na Mungu akinitoa siku moja, I will give back to the community. I will give back to the society one day. Na kwa sababu my mother alisema hana pesa za kunipeleka shule, there was a woman who volunteered to pay school fees for me. Na akaninunulia bag na viatu. And that is how I was able to join Broadway. And when I was in school, I worked so hard, so hard, so hard to become a role model. And I spoke to myself, nikajiongelesha. Sasa najua mnajua, mnajua pressures za ghetto. Si mnajua pressures za ghetto? Pressures za ghetto, oh, nini nini nini. But I want to tell you, mi mwenyewe nilisema ya kwamba kuna mtu ataniweka kwa mdomo? Hakuna, si ndio? Sisi kama tunacheza karata, tunacheza nini? Huyu ako na bangi yake, huyu ako na sigara yake, huyu ako na mogoka, huyu ako na pombe yake, huko na kila kitu. Sisi tucheze tu. Lakini kwa sababu hakuna mtu ataniweka kwa mdomo. And I was so focused because mimi mwenyewe nilisema ya kwamba mimi I don't belong here. Mzazi wangu amenilelea hapa kwa sababu ana uwezo, lakini mimi niko na maono ya mbali. Sioni hapa. That's why I said I will never, nikasema ya kwamba as a young person, as a young man, I will not involve myself in drug abuse.
Nikasema sitajiingiza pale na nitang'ang'ana kivyovyote, sitajiingiza pale. Nilikuwa naongelesha wanafunzi wengine huwa nafanya counseling pale Makongeni Vocational Training Center. Nawaambia kama mimi ningejiingiza kwa dawa za kulevya nikiwa Kiandutu, pengine singepata hata nafasi ya kukuja kuongelesha. But because I was focused. And today I want to speak to you. Mimi ni mtu ambaye niko na skills na niko na ujuzi wa kudili na addiction. Na mimi niliambia watu, you don't even to be taken to rehab. Hauhitaji kupelekwa rehab ili ubadilike. Because a rehab is a cycle. Usipo complete your cycle, utasaidika. Because unapotolewa kwa community upelekwa kwa rehab, utoke kwa rehab, unastahili ubadilishiwe environment, upelekwe kwa environment ingine mpya na upewe kitu ya kufanya, ukuwe busy. Lakini kama utaenda rehab tena urudishwe kwa community, itakuwa ni kama mfungwa ameachiliwa. Mimi naambianga watu, nimekuwa nikifanya alcoholic recovery program Kiang'ombe, na wanajua vile nilikuwa nawaambia. I was speaking to them and I was telling them, mimi sitaki ubadilike tu mara moja. Na in fact si mi huambianga watu, nawaambia hata usitudanganye utuambie ati tukuombee uokoke. No. Unaona vile Reverend alisema, you just come, listen to the word of God. One day hilo neno litakuguza wewe, ndio utainua mkono useme nataka kuokoka. Hatutaki ukuje hapa uombewe useme umeokoka, alafu pale nje ukitoka kama withe ndohonokire. Oh, uranyonire ku? Niĩ ndĩrahonoka. Hatutaki hivyo. Tunataka wewe mwenyewe, hebu angalia maisha yako. Angalia maisha yako kwenye umetoka, penye umefika. Ujiulize, am I in the right direction? Ukae wewe mwenyewe, ujiongeleshe wewe mwenyewe, uone ya kwamba direction yenye uko. Then you start a process. You start a process of change. Usiangalie rafiki yako. Unaona huyo rafiki yako mwenye anakujanga kukuita ati kuja nikakutolea fomu. Hebu siku moja umwambie akununulie chakula. Akuria kawe muhiki. No akurumi? No akurumire tondu arenda gukugurira kindu kiria kiuru gia guguthu.
Ya gũgũthũkia.
Gia gũgũthũ. Akorwo nĩ mũrata waku kũna rĩ, ndakũgũrĩre irio.
Nĩma.
No wamwĩra akũgũrĩre irio agakwĩra atĩa? Ka wĩ mũhi?
Kawe mũhiki.
Wĩ mũhiki we. Koguo rĩ, arenda o gũkũgũrĩra indo iria cia gũgũthũ?
Cia gũgũthũkia.
Cia gũgũthũkia. Kwa hivyo it is your time. We mwenyewe unajiangalia. Unajiangalia? We mwenyewe sio rafiki. Siku moja nilikuwa na ofisi pale ya Thena na nilikuwa na vijana hapo. Nao vijana nilikuwa nashangaa sana. Siku moja nikataka kuwafanya evaluation. Kwa sababu wale vijana saa 7 walikuwa wanaenda. Mimi sikuwa najua wanaenda, nilikuwa nasikia twendeni, twende Zabe. Twende Zabe. Twende Zabe. Sasa mimi saa 8 walikuwa wanarudi wakicheka cheka. Wanacheka, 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 wanacheka. Alafu nasikia wakisema, oh, sijui nipe shuksha, sijui nini. Sasa I did my evaluation. Kwa sababu nilikuwa wanasikia wanatumia tu terms zingine, oh, twende tukaserereke, oh nini, nashindwa. Wanasema nini? Sasa one time ndio I did my evaluation, nikaona kumbe wa vijana walikuwa wanaenda wanavuta bangi. Alafu sasa wanakuja vile walikuwa wanacheka cheka, wako tu mahairi. Wanasema shuksha, wanataka ni switi, wanataka ishuke. Na kijana mmoja kwa sababu alikuwa shule, nikamuuliza, kwa nini wewe unatumianga hizi vitu? Akaniambia, mimi pastor huwa natumia hizi vitu kwa sababu sitaki marafiki zangu waone kama mimi ni fala. Sitaki wanione mimi ni fa.
Sitaki waanze kuniita blaina, ati oh, ati nini nini. Nataka hata mimi nikuwe nimejitambua kivyangu. Sasa huyo kijana nikamwambia ni sawa, wewe endelea kujitambua. Unajua huyo kijana kwa sababu ya kutumia zile madawa, siku moja, do you know what happened? Hey, siku moja huyo kijana alifia tu. Huyo kijana siku moja aliformat. Na vile aliformat, akaanza kuenda huko center, akaanza kumwaga mandazi ya wenyewe, akapigwa, anapanda huko kwa gorofa juu, anasema anagojea Ruto na nini? Naitwaje? Na ndege. Amchukue, akaenda akavunja laptop ya wenyewe. I want to tell you, marafiki zake hakuna mtu alikuwa anamkaribia. Hakuna mtu alitaka kuitanishwa na yeye. Kwa sababu hata ungetaka kuitanishwa na mwendo wazimu kweli, walikaa kando. Ndio nataka nikuambie, nikuonyeshe ya kwamba maisha ni yako wewe personal. Wewe mwenyewe. Hakuna mtu wa kukujali wewe. Boy child, usipojijali wewe, hakuna mtu wa kukujali, hakuna mtu wa kukuhurumia. Unaelewa? Ni wewe mwenyewe ujipende wewe mwenyewe na upende maisha yako. Unaelewa? Rafiki yako wakati utapatwa na shida hata kuwa hapo. Mi najua, mi nimedili na watu wengi, nimedili na hizi mambo mingi sana. I know kuna wengine hata wamerejectiwa na familia zao. Kuna wengine waliachwa na mabibi zao kwa sababu ya mihadarati. Akaonekana sio mtu responsible, akawachwa. Kuna mwingine amekuwa rejected na familia yake. Familia yake inasema wachana huyo, huyo ni kukunywa tu, huyo ni ulevi tu, hakuna kitu kingine anaweza fanya. Lakini wewe mwenyewe hebu jiongelesha. Mimi wakati naongelesha vijana huwa nawaambia kitu mbaya katika hii dunia, as a young person you should avoid, ni kitu ambacho kinaitwa negative mentality.
Yeah.
Negative mentality ni kitu mbaya.
Mbaya.
Ati wewe umekaa tu pale unasema tu, mimi hakuna kitu naweza. Mtu fulani aliomoka tu. Huyo aliomoka. Huyo sasa, huyo ndio mwenye pesa. Wewe unakaa tu unasema hapo after all, mi nikipata tu za kukunywa, za kugonga tu bangi, za nini, mi niko sawa.
Ko sawa.
Maisha inaendelea.
Mm.
Change kutoka siku ya leo. Nataka kuondoa kwa kitu kinaitwa negative mentality. Ondoka pale.
Mm.
Jiamini wewe mwenyewe. You can make it.
Mm-hmm.
You can change your life na ukuwe msaada kwa watu wengine.
Kweli.
You can change your life, uheshimike mpaka kwa familia yenu.
That's true.
Ukuwe wewe ndiye hata unawasaidia.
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 Mm.
Wacha kukaa tu pale. Acha tu kukaa pale kwa ile kakun ya kwamba wewe yako ilisha isha.
Ishi.
Usikae pale. Usiseme wewe unagojea tu kukunywa chang'aa ukufe. Ni kweli. Ni kweli utakufa, lakini sasa hiyo ni hasara.
Mm.
Ni hasara?
Ni hasara.
Ni hasara.
Mm.
Anza kufikiria vile unaweza ukajenga maisha yako.
Kweli.
Anza kufikiria vile unaweza ukaendelea. Okay?
Okay.
Hata wewe siku moja unaweza kuwa pastor. Ukuwe watu wa kupea watu hope, wa kupea watu matumaini.
Mm.
Okay? Usikae tu pale. No, try. Mi huwa naambia watu, better struggle uache pombe ama uache hicho kitu unafanya, ustruggle kabisa, lakini na wewe upone, kuliko kusema ya kwamba unajua wakati uko tuna huko Kiang'ombe kuna jamaa mmoja alisema ati oh, pombe, kuna mtu mwingine aliiba mkokoteni ya wenyewe.
Mm.
Sasa akasema ati hiyo ni kwa sababu alikuwa anawacha pombe. Hiyo ndio inakuanga mtu akitaka kuacha pombe huwa anaguruka.
Anaiba vitu za wenyewe, anaona hakuna watu. Sasa huyo anamwambia, wewe kwa nini unatetea hiyo kitu? Unastahili kuwa na positive mind ya kwamba naweza acha hii kitu. Okay? Na mimi nilikuwa nawaambia kwamba acha pole pole. Kama ulikuwa unakunywa vikombe 3, anza kukunywa 2. Pigana na hiyo hali kabisa.
Kweli.
Ukiona umeweza unapiga 2, umeona umeovercome, kata, piga 1. Enda hivyo, enda hivyo. Achana nayo. Mimi nilikuwa nawaambia, najua kuna kitu tunaitanga withdrawal syndrome. Hatutaki mtu apate withdrawal syndrome, lakini mtu akiwa na Yesu hawezi pata hiyo. Kwa hivyo today mimi nawaomba vijana wenzangu, hata mimi ni kijana, vijana wenzangu, wacha tukate kauli mzuri katika maisha yetu.
Amen.
Tuangalie kwenye tumetoka. Angalia familia yenyu. Familia yenyu inakugojea. Watoto wako wanakugojea. Sasa wewe lazima ujikaze. Kama boy child lazima ufanye nini?
Tujikaze.
Lazima tujikaze kwa sababu hakuna mtu wa kukuhurumia wewe. Msichana anaweza pewa chakula. Msichana anaweza pewa mahali pa kulala, lakini hakuna mtu atapea kijana. Sababu anasema hautakuojia. Tufikirie vizuri. Tufikirie vizuri na tufanye kauli mzuri.
Vizuri.
Let us desire change in our lives. To desire tu kubadilika. To desire kufanya nini?
Kubadilika.
Kubadilika. Badala ya kukunywa pombe, unaweza kunywa uji ama chai ama
Maziwa.
maziwa. Na maisha yako itaenda
Vizuri.
vizuri. Okay?
Yeah.
Kwa hivyo kwa hayo machache tasema Mungu awabariki sana na watende mema. Tukipata nafasi nyingine tutaendelea kuongea na kuongea.
Amen.
God bless you.
Amen. What a motivational speech. Naomba tumpatie makofi mazuri zaidi ya hiyo. Hallelujah. Amen. Usije ukapuuza maneno. Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Bwana asifiwe. Wewe ni wa maana. Geukia mwenzako mwambie wewe ni wa maana. Nataka hao watu waanze kuleta hiyo chakula, tukae kama kuna kitu tunafanya iwekwe hapo, alafu kila kitu ipangwe. Nataka yule ambaye anaongea akimaliza, kila mtu usitoke penye huko, utaletewa chakula wapi? Hapo hapo. Tuko pamoja. Leo you are the boss, utasaviwa ukiwa wapi? Hapo hapo. Wacha tukutrain leo kuwa mdosi. Kuwa nini? Kuwa nini? We ndwionaga we mutongu? Eh? Ndwionaga we na kindu? Mwathani agocwo. Aujionangi ukiwa na kitu? Salimia mwenzako mwambie habari bosi mwenzangu. Ndukimugeithie wega ũtarĩ na makoro na maroho ma kũrĩa waciarirwo. Mwĩre habari bosi mwenzangu. Mũria kwerwo atĩa gĩtong'a? Do do do. Mwĩre ikara na niĩ wega no ngũrute irima. Mwĩre ikara na niĩ wega no ngũthomithĩrie ciana. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Tupigie Mungu wetu makofi jamani. Leo ni siku njema. Basi nataka nilete mtu wa mwisho, na huyu nampenda kwa sababu ni to the point, kwa sababu nataka akwambie kitu. Nashukuru Mungu, kuna wakati maisha yangu kidogo yalikuwa yameenda mrama. Yalikuwa yameenda 2018. Alafu Mungu akanitumia huyu mwanaume nataka nikuletee hapa. Nakumbuka ile siku alimtuma, nilikuwa pahali kwa nyumba na sikuwa nafikiria vizuri. Sikuwa nafikiria vizuri. Lakini katika hiyo hali akamtuma na akamwambia asiniache, tuende tukakae kwao.
Na nikaenda nikakaa na yeye. Niliambia watu wa church na marafiki zangu, mimi sipendi siasa hata kidogo, lakini ikifika ni huyo mtanisamehe. Ikifika ni huyo mtafanya nini? Kwa sababu namjua, he has a heart of a leader. Utasikia hata kuna kitabu anaandika na launch coming year inaitwa From a Follower to a Leader. From a Follower to a Leader. Bwana asifiwe. Ninajua tuna viongozi wengi, lakini huyu naweza mtetea na niulize vile atasema, tafadhali tumsupport. Si raundi hii tunaweza jaribu kitu mpya? Si tunaweza jaribu kitu mpya? Ti pastor anapiga siasa eni. Huyu akiwa mbele hata mimi niko mbele. Si Mungu anatumianga mwanadamu kuinua mwanadamu. Tukiitana harambee ya kununua uwanja tutaita nani? Huyo mwenye tutakuwa karibu na yeye. Bwana asifiwe. Lakini haimaanishi tusiheshimu uongozi wa sasa. Tutawaheshimu na tutawapea ile heshima na tutawaombea. Kwa hivyo ni heshima yangu, nataka tumfundishe kuwa mheshimiwa. Tumfundishe kuwa nini? Simama tukaribishe mheshi. Ngoja, tiga makoro. Ona wewe rucio ndukenda andu marugame ni undu waku, mundu wa Ngai. Ninajua umechoka, hata mimi nimechoka, lakini bado ninajikaza. Bado ninajikaza. Bwana asifiwe. Ni wale wanaimba mutongoria imagana iguru kwa Ngai magakwenda-inĩ kwa andũ. Ũcio mwamũre nĩarũgamire mbere ya andũ mamenye nĩ mũrathimĩre ũtongoria. Wacha tuimbe mũtongoria imagana igũrũ kwa Ngai tuge nĩ na ĩni ũcio mwamũre nĩ Ngai nĩa andũ mamenye nĩ mũrathimĩre. Wapi makofi ya mheshimiwa Honorable Simon Lewis? Amen. Karibu sana mhesh.
Thank you. Si tunaweza kaa? Thank you very much. Asante sana my brother Pastor Sam, baba yetu Reverend Ian, Pastor Charles, pamoja na vijana wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Hebu mnipungie kwa umbali nione Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Asante sana. Geithio ũcio ũngĩ high five ũmwĩre nĩ ageithio nĩ mũkũrũinĩ wa Kameno. Mũgeithie wega ũmwĩre nĩ ageithio nĩ mũkũrũinĩ wa Kameno. Asante sana. Kwa sababu ya wakati najua vijana tumengojea sana tu dish pamoja na tumeshukuru sana kwa hii nafasi. Kwa majina naitwa Simon Lewis Njenga na kana mũkũrũinĩ wa Kameno, na niĩ njiarĩirwo gũkũ ngarererwo gũkũ. Amwe anyu nĩ mokire ũhiki wakwa warĩ mũnene mũno haha Kĩmũcũ, wokĩtwo nĩ Gavana Kimani Wamatangi, Alice Ng'ang'a, Mbũrũ wa Kameno, ao wote. Na mimi nikipatana na marafiki zangu nasema asante sana Reverend kwa sababu mlikuja kwa harusi yangu and you made that event colorful. Situpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Mimi yatakuwa machache sana, nigenete muno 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 nĩ gũka gũkũ because of this great initiative. Na Pastor Sam, hiyo ingine tunaweza fanya hata bado pamoja, hata kama ni before Christmas, nigetha twakiria mutu ningĩ tukigayane mutu na arĩa angĩ na tukiinuke tũrĩ andũ ega, githĩ tiguo? So najua hiyo ingine pia itakuwa successful and we shall collaborate to do a very great event. Pastor Charles ametunenea maneno mazuri sana. Ni rafiki yangu pale, CEO pale kwa initiative ya For the Needy.
Mimi naendanga pale Street Children na napatana na watoto hawa wa Street Children kidogo, tunakula pamoja na wao na wapea hope, kwa sababu vijana Kenya tu imekosekana, it is just hope. Ambia huyo mwingine hope. Tondu aciari aitũ mamlea wa CHP, kĩrĩa gĩtũthĩnĩtie mũno ithuĩ andũ ethĩ nĩ mawĩra, na ũngĩgerera kwĩ andũ aya othe megũkwĩra tu the issue here is job unemployment, na nĩ mathiaga ũguo magaikio nja nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ciao, magakora matiraiguĩka tondũ matirĩ na mawĩra. Mwatũngana nao merage atĩrĩrĩ, ũmũthĩ no mũkorwo mũtarĩ wĩra, ũmũthĩ no mũkorwo mũtaikarĩte wega, no rũciũ rwaku nĩ rwega. Githĩ tiguo? Najua kesho itakuwa vizuri na itakuwa sawa because we shall have jobs, kwa sababu Kenya imeleta shida sana ni uongozi ambao hauleti equal opportunities for the job and the employment for the young people. Tondu andũ mathire mawĩra rĩu mehũnagĩrĩria nda ciao makaga kũririkana aya anini, aya anini arĩa mamerĩire mawĩra, na mawĩra nginya ma kũhata nĩ maingĩ mũno no makendio mbeca. So hiyo tunasema hapana, na nĩkĩo niĩ njugĩte rita rĩrĩ, tondũ ithuĩ nĩ tũhũthĩkĩte mũno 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 kũrehe atongoria arĩa meho na arĩa manoka, tunawafanyia campaign, tunakuwa tumejulikana sana kwa sababu ya wao, tunalala nje kwa sababu yao ili wapate viti, alafu tena wakipata viti wanasahau vijana kwa sababu ya kututumia vibaya, ni tondu ni matumenyerire. Ndiposa mimi kwa saa hii nimesema kijana kwa kijana, let us rise up, let us bring leadership that will be youthful and there will be a need to help the community, the society and the youth. Kwa hivyo siku ya leo mimi sina mengi, ndoka kumwira ati mukiaria maundu maria muriaragia ma siasa, maundu maria muriaragia ma MCA wa Kamenu, tondu uria wiho ni kwambatira, ni ndamuhe rutha mukiaria na mukigweta aria marenda ite cia MCA wa Kamenu, ona niĩ mũkũrinũ wa Kamenu mukaugaga ona niĩ ho, nigetha turehe ũtongoria ũrĩa wagĩrĩire. Na mimi nitashukuru sana vijana, tukitembea pamoja na vijana tunaweza, si ni kweli? Vijana tunaweza, hatuwezi? Hebu nione kwa ishara ya mikono ambao wanasema vijana tunaweza, vijana tunaweza. It is possible. Na mimi sirudi nyuma, ndigũcoka na thutha, tondu anake twĩiraga tondu tũtirĩ na mbia, no twĩ na andũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ na arata. Mheshimiwa ũcio ũgũgũtũmĩra bro, agũgũtũmĩra tondũ wĩna arata aya othe, no ũkarigwanĩrwo atĩrĩrĩ, arakũhũthĩra no ke ena mbeca, no we tondũ wĩna andũ rĩ, ũgatũmĩka ũru. Kwa hivyo siku ya leo na tukiendelea, nĩ tũkwambia kwaranĩria nĩgetha twĩrane maũndũ marĩa mangĩtũteithia ili tuweze kuleta uongozi ambao utatusaidia. Bursaries distribution zimekuwa zikipelekwa na njia ambayo haifai, na mimi mnajua nimekuwa nimefanyia hawa ambao wako kwa viti campaign kubwa sana, lakini kuna mambo tu kidogo tunaweza tengeneza mambo ya bursaries, mambo ya vijana ya kazi. Okorwo nĩ ta car wash, tukahota kũigĩra andũ car wash nĩgetha anake aitũ magakorwo mawĩra, tondũ kwĩna iwanja nyingĩ mũno gũkũ citarĩ na space, citarĩ cirahũthĩrwo na nĩ cia thirikari. Tukagũra kĩmwe kana tũgathiĩ tũgekĩra car wash, na harĩa hangĩ tũkauga twake tũige ngũrwe iria tũheagwo tondũ nĩ cia bata mũno, nĩgetha anake tũgakorwo busy, nĩgetha kĩrĩa tũkwendia gĩgatũguna na gĩgatũrehera ũguni mũtũrĩre-inĩ witũ na maũndũ marĩa tũrĩkaga, nĩgetha tũhote kũrera bamĩrĩ citũ na tũhote gwĩka maũndũ marĩa mabatiĩ. Nĩguo kana tiguo? Nĩ kwagĩrĩire ũguo?
So tunyitirire thirikari ĩrĩa ĩho na mahoya, no tukimenyaga atĩ 2027 tutigoke ningĩ gũcagũra mũndũ ningĩ mũkũrũ mũno ũkũriganĩrwo na ihenya ũrĩa mwamwĩkĩra. Yes, nĩ egũka mũhe mbeca na muoye, na nĩ wega mũcihũthĩre mbeca icio mũkũheo, mũcihũthĩre wega, no mũkĩririkane kura nĩ karĩa kamwana kanini kairũ ta kamũturukana, no nĩ kogĩ ta kanyũi, kijana hana maringo, kijana roho safi, kijana mokorino ambaye atatuletea maendeleo. Asanteni sana na Mungu awabariki. Nĩ kũrĩ na mũrata wakwa mũno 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 ũgwĩtwo Mam Lea Karari. Nĩ njũĩ marutithanagia wĩra na Pastor Sam, ndamuona harĩa na nĩ ndĩmũtĩĩte. Ũrĩa nĩ mũciari wakwa, nĩ njũĩ nĩ ekũmũthimaga hau, na akĩmũthima mũtumia wakwa. You know, I'm 24 years old. No ũrĩa ndahikanirie tene nĩ ũndũ wa nĩ mũrakĩnyita wanake nĩ ũgĩtwaraga mũndũ ihenya kidogo. No niĩ nĩ ndagĩkire ũhiki andũ a Ngai. So ona mũtumia wakwa nĩ ekũmũthimaga, he's part of the CHPs, na bado my mom no CHP. Rĩu family ĩyo yothe nĩ ya community, na tũrutagĩra andũ wĩra wa community, na nĩ ngũmwĩhoya mũkĩaria maũndũ marĩa mũkwaria, maũndũ marĩa mũgwĩka, mũtikanariganĩrwo nĩ kamwana gaka gatarĩ kĩndũ no kena hakiri cingĩteithia Kameno, because Kameno na kena ithuĩ. Kameno has 55,330 registered voters. Kameno nĩ wodi ĩrĩa nene mũno in the Republic of Kenya. This Kameno nĩyo ĩ aikia a kura aingĩ mũno, na no nginya rĩu tũrehe ũtongoria ũrĩa ũngĩtũteithia, tũtikarehe ũtongoria ũrĩa tũkũrehe mambie kũgunĩka kana mambie gũteng'erera maũndũ matateithĩtie mwananchi wa kawaida, because Kameno has the largest registered number of voters in the Republic of Kenya. Let us bring leadership that will be accountable, leadership ĩrĩa ĩgũtũteithia ithuĩ andũ ethĩ ona ningĩ ithuĩ andũ a kanitha. So nimeshukuru sana kwa hiyo nafasi Pastor Sam, na nĩ njũĩ no tũbange before kiama tutire turamenya wega, lakini mimi najua kwa sababu mi ni kijana ambaye kama nyinyi ni kijana mwerevu, najua tutaangalia na nijui anake twarũgama ciama nĩcio igatwetha nĩguo, na mwaigua handũ harauma kĩndũ mũgateng'era mũkoya no mũkamwĩra kamwana no kamũkũrino o karĩa tũĩ. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you, God bless you.
Amen. Wapi makofi? Umesikia hiyo speech? Eh? Mokori no tinie. Mokori no tinie. Mwathani agocwo. Unajua ninashanganga kilibadilishiwa wapi? Kwa sababu wakati tulikuwa una pahali tulikuwa tunasoma na Lewis. Sasa mimi huko nilikuwa mwanasiasa kwa sababu mimi ndiye alikuwa president huko na yeye ndiye alikuwa pastor. Sasa baada tumetoka kukuja huku tukabadilishwa, mimi nikawa pastor, yeye akawa mwanasiasa. All the best to Simon Lewis. Bwana asifiwe. Na nitugukunyitirira tareke ngwire Kafoyo, let me tell you something about greatness. Nobody is born great. Gutire mundu uciaragwo wi munene. Aca. Greatness comes when a person is given extraordinary support. When an ordinary person is given extraordinary, uyu no tutume a trend Kenya ng'ima. Uyu ndakwa tũngĩnyitana na twamũre, no tũtũme ũyũ a trend Kenya ng'ima na Africa. Atĩ mũkũrinũ ũrĩa wahoyaga andũ kura e magũrũ thaa ici arathiĩ na Pajero ahetwo nĩ thirikari. Mwathani agocwo. Ta tũtangĩmũteithia kũmũikia na hau gabere na ithuĩ atweherere hau nĩgetha tũkinye ho. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Tumpatie makofi mazuri. Mumemaliza? Unajua naongea hivyo ndio tumalize. Hata hao wako nje waambie waingie, kwa sababu sitaki mtoe chakula nje, nataka mpatiane chakula hapa ndani na itakuwa ni baraka. Sasa nataka nipatiane vote of thanks wanapoingiza hao tukule. Tulikuwa tumeamua tuwe na crusade kwa sababu ndinaigua ta twagoca. Ni twagoca?
Rĩu tondũ ndona haha no twĩna ihenya rĩa kũrĩa na twĩna manpower tondũ anake nĩ mahingĩte cukuru, nĩ tũkuona ũrĩa kana no tũkinye harĩa nĩgetha twĩkĩre kĩgoco harĩa nja. Mwathani agocwo. Lakini pamoja na hiyo nataka niwakaribishe tarehe 12 itakuwa Jamhuri Day December. Tutakuwa na Emega Kesha hapa. Are we together? Pia Simon Lewis, Pastor Chalo nimewakaribisha sana. Date 12 December itakuwa Jamhuri Day. Mkue msikie mkue. By the way ni next week but one. Next week but one. Tutakuwa hapa. Hiyo hatutakuwa na limited time, tutaenda mpaka asubuhi. Mpaka asubuhi. Kwa hivyo nataka nipatiane vote of thanks kwa sababu kuna watu wamefanikisha mkutano huu, alafu nimalize na itakuwa ni baraka. Yes? Yes? Sawa. Aya, asante. So number one, tunataka tushukuru baba yetu, tunamuitanga huku Apostle Dr. Reverend Ian kwa sababu ya kutukubalia tufanye mkutano huu. By the way, amesupport kwa hali na mali. Bwana asifiwe. Actually ni yeye alipanga, mimi nikafanikisha. Bwana asifiwe. Tulikuwa pahali tukaongea kitu, nikasikia akisema hiyo lazima tutapikia hao vijana chakula. Kwa hivyo hili wazo lilitoka kwa baba yetu. Naomba tumshukuru kwa makofi mazuri. Amen. Bwana asifiwe. Na kama kuna mwanaume naweza waambia ni mzuri ni huyu. Ukiwa hapo nje usiteseke, hata kama yeye si pasta wako, kuja tu muambie mashida yako na mtasaidiana. Bwana asifiwe. Tumpigie makofi ya upendo. A street with a true prophet is a safe street. Bwana asifiwe. There is a joy and protection that is around this area. Nyinyi mnaonanga kama sio kawaida. They are gatekeepers ambao wanafanya hiyo ifanyike. Na mmoja wa gatekeepers wa maeneo haya ya Kiganjo ni Apostle Dr. Reverend Ian. Tumpatie makofi ya upendo. Shukurani ya pili nataka nipatiane kwa kanisa letu hili la Vision and Victory, kwa wazee, kwa wamama, kwa vijana ambao wamejitolea zaidi, hata tayari wako pale wanataka wawashughulikie. Kwa hivyo tunataka tuwashukuru wote kwa makofi tafadhali. Amen. Mungu abariki Vision and Victory in Jesus Christ Church Kiganjo, na Mungu awainue na awaongeze na awapanulie mipaka. Tuwapatie makofi mazuri. Number 3, wale watu ambao wametuita mkutano wa leo ambao ni nyinyi. Ambao ni nani? Nyinyi ni watu wa maana sana, na mkae mkijua ya kwamba Mungu anawafikiria usiku na mchana. Kwa hivyo tunawapenda, asanteni kwa kuitika mwito. Tuwapigie makofi mazuri. Number 4, kuna madaktari wenzangu ambao tuna Mam Lea. Kuja Mam Lea tu useme uwasalimie tu, wewe umesimamia CHP. Kuna madaktari wa mtaani na sisi tumeandikwa na National Government, County Government na NGO inaitwa AMREF. Hao ndio wametuajiri tuweze kushughulikia watu mashinani na matibabu. Kuja mam tu wasalimie kwa sababu naona wengine wameenda. Tumpigie makofi mazuri. Wanaitwa Community Health Promoters. Makofi mazuri tafadhali. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naitwa Lea. Mimi ni CHP. CHP ni kusema Community Health Promoter. Ni hawa madaktari wa mashinani ambao wameitika mwito wa serikali na watu kuwatumikia, kuwapatia awareness ya magonjwa tofauti na ili waweze kujua hali ya kuishi, lishe bora, usafi mashinani, mambo kama haya. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru sana Pastor Sam na baba yetu hapa kwa huo mwaliko. Mimi ni mama, ukiniangalia hivi, na naona hao vijana wengi ni vijana wangu, na wakati ninaona vijana wametoka kwa njia ambayo ningetamani wapitie, Sema ni kijana ama vijana, si lazima kijana niwe nimemzaa, lakini kijana ambaye ninamfahamu, ambaye ninapatana na yeye huko akiwa hajafuata ile njia nilimfundisha. Bwana Yesu asifiwe. Huwa ninahuzunika na ninasikia ngaigua nĩ kũrĩ na ũndũ ũrathĩnia, na nĩ ndacokeria Ngai ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ ũndũ ũcio ũkoretwo ũgĩthĩnia na tũkaranagĩria na Pastor Sam. Sasa tunaweza fanyaje na ili tupate nafasi ya kuongelesha vijana wetu na tuwaonyeshe njia ya kweli. Amen. Kwa hivyo nimefurahia sana, tulikuwa tunapimania pale nje na baba yetu hapa akaniambia usiwe na wasiwasi hapa, ati juu unaona hawa vijana hapa hawana shughuli na kitu ya mtu. Amen. Na hiyo jambo ikanitia moyo sana, nikaona kumbe tu ni vile hawajajua ama ni vile wamepotea tu. Aliniambia usiwe na wasiwasi ati simu sijui nini, na nikawa na courage, nikasema hili jambo Mungu amelifungua, wacha likaendelee, tuwaongeleshe vijana wetu. Na pia nanyi vijana, ukipata nafasi hiyo ya kubadilika na kusikia unataka kubadilika, si ndugu yetu hapa Charo ametuambia kuna hiyo process ya healing, ya kubadilika, na tutawasaidia. Na ili hata sisi tukiwa wazazi wakati tumezeeka, si tunaendelea kuzeeka, tutakuwa tukikaa chini na tunasema ni kwa hakika tuna generation ambayo tumeileta na tumeilea, na tutafurahia tukipumzika tukiona vijana ambao wana mwelekeo. Ninafurahia sana Simon Lewis, ni kijana ambaye ninamjua, na wakati ninasikia akisema anasimama, ndio sijamzaa kimwili, lakini nasema hey, wacha naliwe hivyo. Kwa hivyo tuendelee hivyo hivyo na muendelee kukaa hivyo na amani na church. Kama hamungekuwa mmekaa na amani na hii church hapa, hawawezi kuwaita ati mje tupate lishe pamoja, lakini sababu mmekaa pamoja, hata hiyo hatua ya kubadilika wacha ikawafikie. Tunawapenda sana sisi kama wazazi na wachungaji, tunawaombea na tunawaenzi. Kwa hivyo ni jukumu lenu kuchukua hiyo hatua ya kubadilika, na mkitaka hata kuongeleshwa sana na maprofessional. Nilikuwa nimeongea na mchungaji hapa nikamwambia tunaweza pata hata daktari ambaye ako na hiyo elimu ya counseling, sababu najua mambo zingine mnazifanya, hamna kazi, hamna wazazi wa kuambia ninapitia hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukipanga tena, mchungaji, tunaweza mwalika daktari na aongeleshe hawa vijana wetu, tupate kuelewana pamoja na tuendelee kuishi pamoja na kwa amani kama jamii. Kwa hivyo ninasema Bwana wetu awabariki sana na ninawapenda sana sana. Mbarikiwe.
Amen. Hebu mpigie huyo mama makofi. Nilijuana naye dakika moja hivi. Wakati fulani tulienda kugawiwa plot pahali, alafu kukawa watu wamekuja kutunyang'anya. Yaani yule mama alisimama na sisi. Arugamire na ithuĩ ta mũndũrũme. Mwathani agocwo. Sisi tumeuziwa uoga, tunasema wacha iende. Mama akasema hapana, hii lazima itaenda na hawa vijana, na hatukunyang'anywa, hata kama kuliingia hitilafu kidogo, lakini iliandikwa sisi. Mara ya pili kupatana naye ni nikipata hii kazi ya CHP. Alikuwa amenifaitia sana na nikapata hiyo nafasi. Zaidi ya yote, wakati nilipata, amenifunza kazi, yeye ndiye ananionyeshanga kupima watu na kuangalia mambo mengine. Kwa hivyo tumpatie makofi mazuri. Asante sana mam kwa sababu ya kuja. Mungu akubariki na akutendee mema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka pia nishukuru, sijui wangapi wetu tunajua wakimu wa uniform kwa ishara ya mkono. Kama unajua wakimu wa uniform, na no muririkane wega ati ona hindi ĩngĩ twĩrĩga kũgĩa na iruga, wakimu nĩ atikire part. Hata kwa hii alisema hata tuacha peke yetu na ametushikilia. Tupigieni wakimu wa uniform makofi. Mungu akubariki sana wakimu wa uniform na Mungu akutendee mema. Bwana asifiwe.
Amen. Nataka nikwambie watakuja wengi viongozi na tutawasikiliza. Lakini tumesema kura yetu ni kwa nani? Ya mũkũrinũ ihinda rĩrĩ, rekei tũcenjie. Ona andũ nĩ tweyendire mũno, reke tũmĩki kwĩ mũkũrinũ. Na ũyũ angĩkora, ũyũ angĩgathi kwĩhitha na kũu, tũkamũruta nginya kwao tondũ nĩ tũĩ nĩkũ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyo twĩ nake bumper to bumper, bumper, bumper to bumper, na ninajua Mungu atatubariki. Kwa hivyo pia kwa ofisi ya ambaye ni MCA wa huku ambaye anaitwa Peter Mboro, na tunamheshimu sana pia, anajikaza, anajaribu pia, yeye ametusaidia kufanikisha mkutano hii. Naomba tumpigie makofi mazuri. Kwa hivyo MCA Peter Mboro, Mungu akubariki na akutendee mema kwa sababu ya kwa kutushikilia na mkutano huu, na ninajua tutapanga ingine na pia utatushikilia kwa sababu wewe ndiye tulichagua na tumeweka hapo. You are responsible for that and you are accountable for that. Tumpigie makofi mazuri. Tumpigie makofi mazuri. Asante sana, asante sana. Kata hiyo niseme kitu hapo. Nimekata hiyo niseme kitu kwa sababu sitaki tusumbuane. Sitaki tusumbua. Sitaki tufanye nini? Kwa sababu kuna mtu anaweza sema Sam ulitumiwa pesa alafu ukakula yote. Hebu sikiza. Hiyo yenye umesikia ni ya Mburu, tumemuita hajatoa. Hajafanya nini? Ngoja, hajafanya nini? Lakini tumetuma hiyo kwa sababu alikuwa amesema atatoa. Sasa nimemtumia hiyo. Akikosa kutoa, nitawaambia tu, nitawaambia hakutoa. Na akitoa tutashirikiana pamoja kwa kile ambacho atatoa. Si ndio hiyo? Kwa hivyo bila la ziada sasa tunashukuru pia watu wa area na mtaa kwa sababu ya kutupatia wakati mzuri, na ninaona wako hapa kwa sababu mmekuwa watu wa baraka kwetu. Actually tunaachanga viti tumesahau huku nyuma. Sijaiona kijana ameenda kupima pale. Nasikianga wakitafuta sama kwa wapi mliacha viti hapa. Kwa hivyo tumefanya hii kwa sababu ya ile heshima ambayo mmetuonyesha. Are we together? So Mungu awabariki na watendee mema. Kwa hivyo mimi sitaki kuendelea. Nataka sasa tujipange, tupate chakula. Ukae hapo huko. Hao wako nje sijui watafanya nini. Na sitaki kisirani, nyinyi mnapeana chakula. Msipee mtu ako nje chakula. Kwanza mpee hawa wako ndani. Dikone dhanija tafadhali. Tafadhali. Na tusiharibu mkutano kwa sababu ya kukosa utaratibu. Kwa hivyo naomba wale wote ambao ni vijana wa hii kanisa na wamama, anzeni kuweka chakula, msipee hawa watu chakula na itakuwa ni baraka. Are we together? Alafu ukimaliza kula, warikia gwika atia? Uikare hau twike ihoya ria mwi. Ria mwi. Wewe uigua kuria uthie ni sawa, lakini kama unaona iko na muhimu ukikula ubaki tuombe, na itakuwa ni baraka. Anzeni kuserve na muanze kuwapatia. Ithuĩ tucokagia ngatho twahũna twĩ amwe. Haraka haraka, hao watu wako njaa wamevumilia sana.
Aha. Eh. Haiya. Cokera cokera. Hana nĩatũraga atarĩ na mwana.
Harakisheni.
Rũrũragio nĩ mũiru Penina. Ũcio ũtwaraga he Ngai na mahoya. Hana nĩatũraga atarĩ na kana, akĩnyũrũragio nĩ mũiru Penina. Ũndũ ũcio ũtwaraga he Ngai na mahoya, akamwĩraga Ngai narĩ korwo wanjigua, korwo wanjigua, ũhe kana baba, ũhe kahĩĩ, kagũcokeria gatũre nyũmba yaku baba, korwo wanjigua, ũhe kana baba, ũhe kahĩĩ, kagũcokeria gatũre nyũmba yaku baba.
Uanze kupeana chakula mbele. Wanie ngagũcokeria gatũre nyũmba yaku baba. Kana ohe kahi nanie gatũre nyũmba yaku baba.
Korwo wanjigua, Njigua ũhe kana baba ũhe kahĩ kagucokeria gatũre nyũmba yaku baba korwo njigua ũhe kana baba ũhe kahĩ kagucokeria gatũre nyũmba yaku baba.
Nanie oheka nanie cokeria gatũre nyũmba yaku. Na hao wako ndani washibe kwanza, eh? Tondũ aya nĩo me gũkũ rĩ, mũreke mambe mahũne biũ.
Ai ai
Ingieni ndani, hakuna chakula nje.
Ateto. Haya.
Mungu awabariki sana kwa sababu ya kukuja.
Aha.
Enjoy your meal.
Ngũgwa mbere yaku na ihoru ngũthaithe tu ngĩgirĩkaga tondũ Ngai wakwa ndĩ mwĩhia ndĩ mwĩhia baba ona wanyona ndoka ngũthaitha ndĩnyihĩtie ndũkanduĩre na marakara ame
Nataka utembee ukichukua watu huko, uchukue watu huko wakikula.
nawe nĩwe wangũitagĩrie.
Sawa, enda nayo.
Ngoro nĩyenda gwĩka wega no mwĩrĩ ndũkoragwo hinya.
Andũ a kĩnanda matikariganĩre.
Hoya na hoya Arata macenjia we Ngai ndũcenjagia, Karaya neneha we Ngai ndũcenjagia, ũrĩa ũtacenjagia nĩwe ngũtũrĩra.
Mama. Georges, oka nani ona gete no. Georges. Oyo. Tarai haha.
Gĩthini wega Mwathani, tondũ we ndũcenjagia, arata macenjia we Ngai ndũcenjagia, karaya neneha we Ngai ndũcenjagia, ũrĩa ũtacenjagia nĩwe ngũtũrĩra.
Hawa hapa.
Ũndũ wothe mwĩhoki Ngai ahana ta mũtĩ wandĩkio mĩrĩ-inĩ cia njũĩ. Ngai nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa. Daudi nĩatũmire andũ matũũrage matwarie macakaya makĩkwĩra athuri makinya kwa athuri akĩmanyitithia na akĩmenjithia nderu ciao cia mwena ũmwe arĩa maconokeire Ngai agũcokio na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwenjithirie makũinamĩrĩre. Daudi aigua ũhoro ũcio nĩainamire ngoro agĩtua matua makũrĩhĩria athuri acio akĩmera ikarai itũũra rĩa Jeriko o nginya nderu cianyu cikĩmere rĩngĩ arĩa maconokeire Ngai agũcokio na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwenjithirie makũinamĩrĩre arĩa maconokeire Ngai agũcokio na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwenjithirie makũinamĩrĩre. Egũkundĩra ũgenia niĩ ndĩrarĩria ũndũ kĩoneki gĩake kĩenjirwo nĩ arata na gĩtuo gĩconoko nĩ andũ atangĩciririe ona mũthenya ũmwe marokugĩra Aconokeire Ngai agũcokio na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwenjithirie makũinamĩrĩre.
Nake andũ othe meragwo kĩroto kĩrĩa ũrotete andũ amwe no magũtirie.
Haya, haya. Haya, kamata, kamata.
Korwo Jesu twamenyire ona gĩkirĩro na.
Haya, nataka naomba hivi mwarikia kuria mutikambe guthii na ndiũĩ kũrĩa thutha mũhana atĩa. Angĩkorwo he mũndũ ũngĩhota kuongererwo haha okorwo he ũndũ kũhana rĩ, mũthenya ũyũ uma wao we atĩrĩrĩ, naona hivi ndĩrona atĩrĩrĩ, ndĩrona harĩa ta he ũndũ haikara anga andũ nĩ maingĩhire gũkĩra ithabu ritũ, no ndirenda mũthiĩ, hena kaũndũ kangĩ ndĩnako kanyu. Sawa, twĩ hamwe? Ĩni. Mũtigathiĩ, mũtigathiĩ hau hatigara nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka. Tulieni tu hivyo.
Halo, tuko pamoja bado eh? Nye njũĩ ũguo tũhũtĩte ona niĩ ndiraigua thani ĩmwe tengĩnjigana kana nĩ atĩa? Ndĩngĩtũigana ithe tiguo? Rĩu ngwendaga kũmũria atĩ tũtingĩhota gũcoka riko rĩngĩ tũruge rĩngĩ rĩ, nĩ mũkũreka tũmũrugĩre cai na tũmũhe mĩgate kana mũkwenda atĩa? Ũrĩa mũkũnjĩra nĩguo mwenda tũruge ngima nĩ tũkũruga. Rĩu nĩ inyuĩ ndĩrenda mũnjĩre ũrĩa mũrenda. Eh? Tũruge gacai na mĩgate ithe tiguo? O mũndũ agũtha nuthu ithe ndagũkorwo aihũrĩrĩria hau hangĩ. Mko sawa? Ako wapi hao? Nani alikuwa huko? Hebu niitie mama mmoja hapo. Atongoria nĩ mahũna? Waite. Msiende. Mũkũrĩa mĩgate kana ma KDF? Nĩkĩ kĩega? Ithuĩ tũrĩaga gũkũ macinani ona korwo kuma na ndamĩ nĩcio tũngĩetha. Ai. Twĩke atĩa? Nĩ mũgweterera kana ũtiganwo naguo? Mũgweterera? Eh? Tũtigane naguo? Eh? Nĩ mũkũiganĩra? Mwĩna ma? Ndirenda mũthi mwĩrĩ inamu ngoro. Nĩ mũkũiganĩra? Rĩu rĩ, thengiũ. Okorwo nĩ mwetĩkĩra rĩ, thengiũ. He ndagĩka ĩmwe nginye haha nja, arabu mũtigathiĩ tondũ itanya ritũ tiuma tũmũhoere twĩ hamwe. Tũtige twauga kiugo kĩa kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yanyu. Twĩ na hamwe? Are we together? So just a minute and then I come. No mũteretange hau ũmũrie we waigua kanitha atĩa ũmũthĩ ko ũtangĩcoka kanitha. Itakĩũĩ kana nginya andũ a kanitha nĩ mona gĩa kũrĩa.